Bana mtazamaji wa Rama K Online, unakumbuka kuna kipindi nishakuletea makala special kuhusiana na baadhi ya wasanii wenye umri mdogo sana kutoka hapa 254. Mimi nadhani kwamba leo ni moja kati ya siku ambazo nataka nifanye mchakato wa kukutanisha na dogo mmoja ambaye mimi naamini kwamba utampenda kwa vibe yake na kila kitu ambacho anakifanya. Anajulikana kama Marsh Mashavu. Bana dogo, mambo vipi?
Niko poa.
Uko vizuri?
Na feel fresh.
Una feel fresh kama kawaida? Unajua watu wengi wanakujua, lakini mimi nataka nikujue wewe, ukitaka kujitambulisha wewe unajitambulisha namna gani? Marsh Mashavu alafu inatosha ama unaongeza vile sijui dogo kutoka wapi? Hebu introduce yourself.
Kwa majina yangu kamili ni Marshall Emmanuel Kipande na ya mziki ni Marsh Mashavu.
Ehe. Marsh Mashavu, umeanza muziki ukiwa na miaka mingapi?
Na 5 years old.
Sasa hizi umefika ngapi?
10.
10 years. Class ngapi?
4.
Class 4. Masomo unaizingatia ama kidogo muziki umekubeba sana?
Kila masomo iko na siku yake na mziki. Mziki ni Saturday na Sunday. Monday mpaka Friday ni shule.
Shule, strictly shule. Babako ndiye anakupangia ratiba ama pia umefikia tu na wewe pia kujipanga kivyako?
Hadi mimi najipanga kivyangu.
Ehe.
Ananisaidia tu ile kidogo.
Kidogo. Sasa tuende hapo kwa kusaidia kidogo, turudi sasa kwa music. Mimi naamini kwamba wakati unaanza music wewe ni babako alikuwa anakuguide mpaka kuandika mpaka leo. Babako bado anakuandikia muziki? Ala.
Sasa ndo mimi najiwekea.
Latest ngoma ya kwako ulijiandikia mwenyewe mwanzo mpaka mwisho?
Ni yenye nilijiandikia mwanzo mpaka mwisho kwenye mtaa Tingika Kidogo na Marsh Mashavu.
Mhm. Ehe. Ehe. Hiyo ndio ulijiandikia wakati umeandika ngoma, wewe unampelekea babaka akapitie mashairi aone kama iko fresh ama wewe unajiaminia tu mnakutana studio?
Nampelekea yani aone kama iko fresh. Juu huwezi katoa kitu uende jikoni na haijaiva.
Mhm. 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 Ehe. So lazima upitishe, au sio?
Hiyo
Unajua wewe umezaliwa kwa familia ambayo mimi nitasema kwamba ina background ya muziki na sio muziki tu, sanaa kiujumla. Babako anafanya mambo mengi sana. Nini ambacho wewe unatamani sana kwa babako, ile ambayo unasema kwamba hata ukaja kuwa mkubwa kama yeye, lazima utainherit ama utarithi kutoka kwake?
Yani kwa videographer na bado niendelee kuimba.
Mhm. Ehe. Babako jua ana kampuni inaitwa Gripware. Na Grip inafanya mambo mengi sana mpaka nakuona umpiga moja kati ya vitu ambavyo vinatokea huko. Mimi nataka nijue una ndoto ya kuja kuwa CEO zaidi ya babako ama unataka tu uendeleze kile ambacho babako anakifanya na kampuni yake ujue? Sasa unatamani kuja uwe na yako tofauti ama familia ishikilie ya babako tu muende mpaka mwisho?
Nitaendelea na babangu lakini sasa nitampita na level hiyo yake.
Mhm. Mhm. Eh.
Sasa nitampita na juu sana.
Ehe. Mhm.
Nitaendelea na hiyo kampuni na itakuwa kampuni kubwa sana.
Mhm. Au sio? Inshallah, wacha nikuulize madogo wa rika lako right now, mara nyingi tukiwauliza unataka kuwa nani in future, wengi watasema mwalimu, kuna wale ambao zungumzia urubani, udaktari na vitu kama hivyo. Wewe tayari kuna namna ambavyo ushaanza kupata picha ya nini ambacho unatamani kuwa. Una kitu kingine ambacho unatamani kufanya kando tu na sanaa? Mhm.
Naweza katamani sana nikuwe photographer na video.
Mhm. Mhm.
So wajua hadi hizo zinalipa.
Mhm. Ehe, kweli kabisa.
Mziki ukipumzika hiyo ingine ina hit, unaendelea.
Mhm. Ehe.
Hawajui mpango yako.
Ehe. So yani unataka uwe mtu ambaye mtu haezi akajua step yako next ni ipi, au sio? Babako amekuinspire sana eh? Tuzungumzie mamako. Mamako pia yuko kwenye industry. Mamako pia kwenye media pia ana sehemu yake. Unasema kwamba mamako pia amekuinspire kinamna gani, amekusaidia kinamna gani mpaka kuwa Marsh ambaye tunaye?
Ameni-inspire sana hadi kushinda.
Mhm.
Dada aliniambia masomo kwanza ndo muhimu.
Mhm.
Bila masomo mziki si kitu.
Mhm.
Na nikisoma vizuri bado tutaenda.
Mhm.
So kama last time nilikuwa nambari la pili.
Aha. Aya, ya ukweli kabisa. Mhm. Na ndio position ambayo unachezea mara nyingi ukiwa shule. Hiyo ndio position yako mara nyingi. Okay? Nambari moja ulimwachia nani sasa?
Nambari 1 ni kijana hapo mwingine.
Ehe.
Saa unajua lini saa hiyo sikukuwa na attend sometimes shule juu nilikuwa mgonjwa.
Okay.
Sasa after hapo, ye alikuwa anapata hiyo time ya kusoma. Mimi kwa nyumba nikiwa mgonjwa lazima nipitie madawa.
Okay.
Sasa lazima kwa saa hiyo niko na hiyo time. Juu ni saa hiyo nikiamka najisikia vibaya. Nakula narudi kwa kitanda. Sasa hiyo hakuna hiyo time ati ya masomo. Lakini na believe time nitampicha vibaya sana.
Inshallah, sio? Wasanii ambao wana umri mdogo sana, young artist, mko wachache sana. Mimi nataka tu unitajie, nilishaifanya interview na dogo fulani anaitwa Juala Superboy. Sijui kama unamjua Juala wewe.
Eh.
Nikuulize kitu kimoja Mash. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wadogo sana, na kuna wasanii wenzako ambao ni wadogo wenye umri kama wako, wengine kidogo wamekuzidi, lakini mimi nataka tumzungumzie Juala. Unamjua Juala?
Eh, naam.
Unamjua kabisa eh?
Eh.
Juala wewe unaweza ukamzungumziaje Juala kwanza? Unamkubali na uwezo wake?
Anaweza, lakini si unaona hadi lazima atie bidii. Kama mi natia bidii, kuna siku moja, lakini hadi naomba Mungu anaweza kanijalia nifike level ya juu sana. Eh.
Tukakuweka wewe hapa alafu tumweke Juala hapa alafu tuweke rap battle. Unahisi kama Juala anaweza akakufunika?
Aa, niko na nyingi za kufunika.
Uko na nyingi za kufunika.
Eh.
Kwa hivyo Juala kidogo bado. Au sio?
Eh.
Wasanii wakubwa, kuna wasanii wengi wakubwa sana. Sijui nani ambao unatamani labda hata uje ufanye naye kazi. Yule unasema kwamba huyu future yake na mziki wake ni kitu kikubwa sana na unatamani siku moja uje ukae hata unitajie kama wawili ama watatu.
Naweza katamani kwanza, unajua Kenya bado wayuko chini. Naweza katamani kwanza nifanye na mkubwa wa Bongo Diamond. Na after hapo, after kufanya na Diamond, niende na Rayvanny. Si unajua sasa ndo wako kwa hii climate ya sahii. Eh, kwanza Diamond anashika sana.
Wow, hakuna hata mmoja kwa climate ya sahii kutoka Kenya ule unamwangalia kidogo tukiachia mbali akina Rayvanny? Bado. Kabisa? Okay. Anyway, nataka tu ufanye kitu kimoja. Uangalie kamera hapo. Uniambie kidogo udondoke. Una mistari miwili mitatu tu, bless microphone zetu.
Eh.
Haya, fanya hivyo.
25th April Mombasa nilizaliwa, baba kanipa jina lenye mvuto kama ngekewa. Nairobi City ndo mahali nililelewa, salute mama, hakuna siku ulemewa. Nzaliwa Mombasa na kusoma Nairobi, kila mtu mtaani watajua mtoto wa nani. Kutoka Barisheba Sound to Free Town, mpaka tu shuleni walijua nitashine. Age 5 nilianza tu kukamata mic, the Don akasema boy uko fiti, alafu akasema panda juu ya stage ufanye vitu vyako. Crowd iliwika, show ilishika, Mungu nishike mkono nisijewahi shuka. Asante presenters, asante DJs, asante mashabiki kwa kushika kichwa hiki.
Ehe, all the way kutoka Beersheba mpaka Nairobi. Dogo anajulikana kama Marsh Mashavu, dogo kutoka Gripware.
Eh.
Ajulikana kama Marsh Mashavu bana, nimesema sio vibaya, akaketi kwenye exclusive. Nadhani kwamba hichi ambacho umetoka kusikiliza kuna mengi ya kujifunza. Dogo ana umri wa miaka 10 peke yake, lakini anachokifanya, una ngoma kama ngapi kwa haraka haraka?
Sai niko na 12.
12.
Eh, kuna zingine zimetoka na zingine bado ziko jikoni. Eh.
So tuseme wakati tumefunga shule ndio kabisa uoga mna ni muziki muziki sana.
Eh.
Au sio?
Eh.
Eh bana, asante sana Marsh Mashavu, nipe kwanza 5. Umetisha sana, hujai kukosea, au sio?
Eh.
Shukran. Hebu nataka uangalie hiyo kamera, uambie wa subscribe kwa Rama K Online.
Musubscribe kwa Rama K Online na hadi mnaweza kawafuata, na mimi mnaweza kanipata kwa Instagram, Facebook Marsh Mashavu, na msubscribe na mlike family show yetu The Kipandes.
Asante. Bana, imeisha hivyo. Mimi najulikana kama Rama K. Thank you so much kwamba umepata time kwa ajili ya kuweza kumfuatilia Marsh Mashavu. It's always a vibe mazee. Najulikana kama Rama K.